Kalbi oyuncak sanmam. Aşktan salıncak gibi sallanmam.
Okay, na hii ni sehemu ya 195 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ. Ninaendelea kusisitiza hii ndiyo nambari ya kibiashara. Nambari ya simu ambayo nakutajia hapa ndio nambari ya kibiashara. Usije ukatuma pesa kwenye nambari ya simu nyingine alafu ukajua kwamba unamtumia Mapi. Hapo utakuwa umepigwa changa la macho.
Tam belki kalbi oyuncak sanmam.
Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikupeleke katika sehemu ya 195 ya Love and Secret, yani 195 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ ya Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Bugün bana aşk nedir diye sorsan.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Bwana Zeki Baniani alikuwa anatoka nje na wazazi wake,
Gel sütü olan gel.
na pilot alikuwa anamsubiria yeye aweze kumuonyesha show, watoto wa mjini wanasema hivyo. Basi aliwalia rada, alafu akaanza kuwafuatilia nyuma mdogo mdogo bila wenyewe kujua kwamba kuna mtu anawafuatilia nyuma. Sijui anaenda kuwafanya nini. Anaambia nyie mashetani kweli nyie.
Duygucuğum sen
Basi huku Duygu nakwambia anavunja vunja maua yale, ananyofoa nyofoa, katakata maua yote. Sasa maua yamekosea nini lakini? Mbona kuwa hivyo? Nini kinatokea?
Evet baba.
Akamwambia ndio baba.
Öyle. Ne oluyor burada?
Nini kinaendelea hapa lakini?
Ne zamandan beri benden?
Umeanza lini kunikaripia hivi wewe?
Ya pilotun yüzüğü var.
Akaambia nina pete ya pilot kwenye kidole changu.
Aylarca kapılarda
Amesubiria kwa miezi mingi sana nje ya mlango hapa.
Siz nasıl kabul edersiniz böyle bir şeyi?
Mbona unashindwa kumkubali lakini?
Kızım bak. Billahi de bizim öyle bir niyetleri olduğundan.
Binti sikiliza basi. Sisi kwamba sio tumewakubalia, wao wamekuja kututembelea tu. Huo ndio kweli wenyewe.
Ya böyle bir şeyi bilsek izin verir miyiz hiç ha? İyi.
Unalijua hilo vizuri.
Peki siz de o zaman pilota.
Akamwambia sawa. Akamwambia basi inabidi mjielezee wenyewe kwa pilot. Amesema sina sababu ya kujielezea kwa mtu yeyote. Hamwezi kunipangia sheria kwenye nyumba yangu mimi mwenyewe. Yaani nani aje nani asije, nijielezee kwa pilot yeye kama nani. Basi wakati huo pilot alikuwa anaendelea kuwafuatilia Bwana Zeki na wazazi wake.
Anne.
Akamwambia mama, kwa nitamuoa Duygu eh?
Bana alacağız değil
Acelenle.
Akamwambia kwa nini usimuoe? Utamuoa tu.
Sevin sevindir.
Sen de bilsin bulacaklar aslan oğlum. Alacağım o kızı.
Tutakutafutia mtu ambaye yuko vizuri, simba wangu. Lazima muoe. Kweli baba?
mi? Duygu
Nitamuoa Duygu. Utamuoa, kwani usimuoe?
Da uğrayalım mı Cevher? Gelmişken görüşürüz.
Ambaye inabidi tukamtembelee Mr. Ran pale. Unajua tumefika hapa itakuwa sio vizuri kama hatutaenda.
Ben dükkana geçiyorum.
Basi sawa baba, mimi ngoja niende kwenye ile project. Basi sawa mwanangu, nenda. Kwa hiyo wakawa wanatengana hivyo.
Ulan.
Akasema wow, hatimaye mbaki peke yako eh.
Yürü lan.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Yarım benim. Yürü.
Yaani ninakuzika babake. Bwana Baniani akiwa anatabasamu anapiga kaulusi kwa mbali. Akawa jana ameshashinda.
Kardeşim.
Kaka sogea huku, njoo kwanza mara moja tuzungumze huko.
Gel bakayım. Gel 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 gel.
Akamvuta kwenye kichochoro fulani hivi.
Aa, bana
Aha.
Akamwambia, wewe msaidizi wa muuza matunda eh? Akamwambia ndo mimi, msaidizi wa muuza genge.
Sana öyle bir mandalina.
Akamwambia nisikilize vizuri.
Lan! Oğlum.
Mimi siuzi matunda tu peke yake, nitakuuza na wewe chensa.
Bunun sözü. Hı?
Umeelewa? Mimi ni mchumba wa Duygu na wala sio muuza matunda kama unavyofikiria.
Sen. Ben ne yaparım biliyor musun?
Ole wako ni kuona unamwangalia Duygu hata kwa jicho pembe.
Ayağını ona pişman et.
Yaani nitakukatakata.
Yedi sülalesini.
Unajua nitakufanya nini?
Oo.
Ha?
Biz o kadar kalabalık bir sülale değiliz
Ha.
Unajua sisi ni familia kubwa sana.
beyefendi.
Familia kubwa eh?
Demek mısın lan sen? He?
Kwa hiyo ni familia kubwa sana.
Sen. Lan.
Hivyo unanielewa vizuri mimi? Unanijua?
Ne diyorum sen ne diyorsun lan?
Mimi naongelea nini, unaongelea nini hapa?
Kime diyorum lan ben?
Nazungumza nini?
Bana ne diyorsun abi?
Ben sana diyorum.
Sawa brother, niambie. Nikwambie, utakaa mbali na Duygu. Hakuna kumsogelea Duygu. Umeelewa? Ndio, nimeelewa.
Ben adama ne yaparım biliyor musun?
Unajua nini nitakachokufanya?
Seni sahipsiz mezar yap.
Nitakuzika mzima mzima. Umeelewa?
Jamaa baada ya kusikia kuzikwa mzima mzima anakata moto yani. Yaani hajapigwa baniani huyo chini. Unajua muda mwingi usipende kuwatishatisha watu, wengine wana pressure zao huko. Unaweza kawa unaua bila kukusudia. Ngambia wewe umekufa kweli ama?
Ulan oğlum.
Yaani kijana, kwa nini unakuwa muoga hivi?
Senin duyguyla ne?
Sasa kuna mfuata Duygu wakati ni muoga hivi? Wewe.
Oğlum var ya senin var ya ümüğünü
Yaani nitakukaba kwenye komeo lako ili wewe. Lakini kila anapomtishia jamaa yupo kimya. Kila akimwangalia wapi, akimtikisa ndo hivyo.
Duygucuğum.
Inaweza kawa ameshaua.
Hadi artık ama bak uzat.
Duygu, fungua mlango basi. Unanihuzunisha pia, usiwe hivyo, usizidishe mambo.
Bak baban da çok.
Babako pia amehuzunika sana.
İlhan.
Si ndio mzee Ilhani eh? Msiletee upuuzi wenu hapa. Nimehuzunika wapi? Msiletee ujinga ujinga hapa.
Anne!
Mama,
Şunu aklınıza sokun. Ben sevdiğim adamla evleneceğim.
mimi nitamuoa mtu ambaye ninayempenda. Nitaolewa na mtu ambaye ninayempenda. Hamwezi kunilazimisha niolewe na mtu mwenye pua ndefu hivyo.
Şşş, aç lan gözlerini.
We, fungua macho yako basi.
Bak.
Niangalie.
Oğlum bak.
Niangalie.
Yiyeyim diye bana numara yapmıyorsun değil mi lan?
Unajifanyisha, sijakupiga na kuwa hivyo. Mara Yuda anaweza kufika muda huo. Blaza Pilot.
Ne oldu?
Nini kinaendelea tena?
Ne olacak oğlum?
Nini? Kiendelee nini tena? Huyu jamaa muoga muoga tu hapa, amepoteza fahamu.
O zaman gideyim mi?
Basi mimi niende duka la madawa.
Senin bakkaldan.
Ukafanya nini sasa?
Kolonya alacağım ayol.
Nikanunue angalau hata perfume, Colgate perfume fulani hivi.
Buram buram.
Akamwambia mwenyewe ana perfume kali zaidi kuliko hiyo.
Bakacaksan peşindesin lan sen.
Unataka kuchukua nini tena?
O zaman ben ne alayım bakkaldan?
Kwa hiyo nifanye nini sasa?
Almayı da.
Hakuna cha kufanya.
Alma sen şimdi lan bunu.
Yudavad, hakuna kumnunulia chochote huyu mtu. Labda nisaidie kumnyanyua tu.
Oo.
Basi ilibidi aweze kumnyanyua.
Kirlenmiş.
Angalia suti yake jamani.
Takım giyeyim.
Ana suti nzuri kama ya bwana harusi vile.
Ne diyorsun lan sen?
Unasema nini? Bwana harusi yupi?
Ne damat lan?
Nani bwana harusi? Jamaa kazinduka.
Ne lan sen?
Wewe umeamka? Kakata moto tena.
Kalk kalk.
Simama, simama, hebu subiri kwanza.
Tamam.
Usikate moto. Kakae.
Beni dövecek mi?
Utanipiga?
Adam da dövecek iştah mı bıraktın?
Kwa hiyo ule ulizimia kati kauli ilikuwa ni ya kupigwa pigwa eh?
Oğlum sen.
Si ndio? Hebu niangalie kwanza vizuri.
Ben seni bir daha Duygu'nun beş...
Sitaki kukuona ukiwa karibu na Duygu tena. Mita 500 kanae mbali sawa?
Şimdi gidiyorsun.
Nimeelewa.
Sen diyorsun ki Duygu beni...
Na ole wako waambie familia yako nini ambacho kimetokea.
Ben... Tamam mı?
Duygu atakuwa kama dada yako, umeelewa?
Hiçbir zaman o gözle bakmadım diyorsun.
Hautamwangalia.
Ulan beni.
Umeelewa?
Duydum abi.
Nimekusikia kaka.
Kulaklarım suyor.
Vizuri. Kama umesikia ni vizuri.
Olanlardan da
Na ole wako ukazungumze kwa yeyote kitu ambacho kimetokea hapa.
bahsetme. Hadi canım.
Umeelewa?
Hadi yavrum.
Anaenda nyumbani.
Takım ya.
Suti yake imechafuka kweli. Mfuta futa. Imechafuka suti. Hii suti ni nzuri bwana.
Olayın bu muydu abi?
Tatizo lako nini Yudavad?
Kirlenmiş pilot abi. Yerde çamur.
Suti yake imechafuka kaka. Huyo ni suti yake jinsi hivi. Ile suti ni nyeupe nzuri sana. Basi Ali moja kwa moja mpaka kwa Mr. Kutbey.
Hoş geldin Ali.
Karibu sana Ali.
Hayırdır?
Nini kimetokea tena?
Kardeşinle ilgili yeni bir şey yok.
Kuna kitu kipi ambacho nimeweza kugundua kuhusiana na kakangu, ndugu yangu?
Efendim?
Nini hicho?
Erniko'ya çalıştı.
Alikuwa anafanya kazi kwa Erniko. Alikuwa karibu na Erniko. Nini?
Erniko'ya mı?
Erniko? Ambie ndio.
Yetimhaneden kaçtıktan sonra
Baada ya kutoroka pale ambako tulikuwa tunaishi, alienda kuungana na Erniko.
Bunu kimden öğrendin Ali?
We umesikia wapi habari hizi?
eski bir arkadaşım,
Kutoka kwa rafiki yetu wa zamani ambaye tulikuwa naye pale.
beni de tanıyan bir arkadaşımdan.
Na alikuwa anamjua kwamba anaitwa Suleiman.
Asıl soru şu Kurt Bey.
Kuna maswali ambayo ninayo kwako Mr. Kutbey.
Sen bunu nasıl bilmiyorsun?
Uliwezaje kutokujua hili wakati Erniko alikuwa mtu wako wa karibu?
Bunu sana yanlış bilgi vermiş.
Aliambia kwa sababu mtu ambaye amekwambia hizi habari ni mwongo, wala si habari za kweli.
Süleyman çalışmış olsaydı
Kama Suleiman angekuwa anafanya kazi kwa Erniko, basi lazima ningelijua hili.
Süleyman'ın o pislik
Suleiman aweze kufanya nini kwa huyu mhalifu huyu? Kwa nini awe kwake? Alimwambia mzee,
Bak Kurt Bey,
nisikilize vizuri sana Mr. Kutbey.
o gün orada olmadığından emin olmam lazım.
Natakiwa niwe na uhakika kama kakaangu alikuwa anafanya kazi pale ama la, kwa sababu
Sen yanılıyorsan,
Utakuwa umekosea sana kama ni kweli alikuwa anafanya kazi pale.
Adamlarıyla birlikte
Kwa mimi nitakuwa nilimuua ndugu yangu kwa mikono yangu mwenyewe.
ellerimle öldü. Bunu asla affet.
Kwa hiyo siwezi kujisamehe kama nimemuua ndugu yangu, na mimi nitajiua. Lakini sio mimi tu, na kuua na wewe.
Seni de affetmem.
Sitakusamehe.
Ulan.
Basi upande wa pili huku jamaa karudi ofisini kwake amevurugwa kweli kweli.
Gün kızı iste demiyor. El alemi.
Aliniambia nije nimpropose binti yake. Nimekuja. Leo hii anawakaribisha watu wengine tena.
Bilen lan bu bana yapılır mı be?
Baba huyu anakuaje lakini?
Aa.
Ananichukuliaje mimi?
Ya.
Anaona kama vile mimi ni nyoka eh.
Ya kardeşim sen niye düşünüyorsun ki?
Sasa kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Kızınla gönlü sende değil mi?
Kwani binti anampenda nani?
Gitsin.
Ya sonunda olacağı o zaten Vedat.
Avile tuone mambo jinsi yanavyoenda.
İstemiyorum.
Tatizo langu nini mimi?
Babasını da istiyorum.
Mimi namtaka huyu binti. Nataka aondoke kwenye nyumba ya wazazi wake akiwa amevaa gauni la harusi.
Sun artık pilot.
Itatokea hivyo.
Bir kendine gel kardeşim.
Hebu rudi katika akili yako basi.
Günlerde seni iyice
Yaani kwa siku za karibuni nimeshindwa kukuelewa kabisa kakaangu. Unaongea nini pilot?
Ne diyorsun oğlum?
Unaongea nini wewe? Eh?
Ne diyorum sen?
Mimi nazungumza nini, unazungumza nini hapa?
Yine başlama.
Nirudi kwenye ufahamu upi? Ushaanza tena mambo yako hayo.
Dinleyecek halim yok.
Sipo tayari kusikiliza ujinga huo.
Pilot.
Ne?
Pilote, unasemaje?
Sen şimdi bir daha eline...
Kwa hiyo hutanyanyua mkono wako kwa mtu mwingine yeyote kumpiga.
Kardeşim.
Nishakwambia hivyo. Siwezi kufanya hivyo.
Değil mi ya?
Nilishamwahidi Duygu kwamba sitashika tena silaha wala sitapigana. Na vipi kuhusu ahadi ambayo ulinipa mimi?
Verdiğin sözün oldu.
Unakumbuka? Ahadi uliyopeana ilikuwa ni hii hapa.
Ağlamak yok.
Amwambia kwamba hutolia tena na wala sitalia tena mpaka pale tutakapoweza kulipiza kisasi cha baba yetu.
İntikamını
Sasa tumkamate mtu na tumuue.
Birlik yemini unuttun mu?
Unakumbuka? Au umesahau kwamba tuliweza kuweka kiapo pamoja?
Babamın katilini
Kwa hiyo tutakapompata muuaji baba yetu kwa mfano, utafanya nini?
verdiğin sözü
Utamwangalia tu?
Erniko'yu öldüren adamı bulduğumuz zaman göz
Utaweza kumfanya chochote kile muuaji wa Erniko.
görecek misin?
Utamuua kweli wewe au hautamuua?
Sana kardeşinin o diyeceğim Ali.
Aba sawa, nitakuhakikishia jambo moja kwamba Suleiman hakuwepo pale.
Erniko'nun her kim çalışıyor
Muda huo nina listi ya watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwa Erniko.
listesini bulacağım.
Na nitakupa jina hadi jina. Ambaye ni vizuri kama ukiitafuta hiyo listi.
Sen de Süleyman'ın orada olma.
Na utaona kwamba Suleiman hakuwepo pale.
Kardeş
Na wala alikuwa hafanyi kazi pale. Na wala wewe sio muuaji wa ndugu yako. Basi nilimwachia kazi ya kufanya ilikuwa ni hiyo. Basi aliweza kutoka nje. Ali, Kutbe amesemaje?
Kurt Bey ne dedi? İlgili bir şey. Ne konuştunuz?
Umezungumza naye?
Anlatırım zaten.
Ambaye tutazungumza kwenye gari. Twende. Wakati anaondoka Zainab pia alikuwa anakuja.
Hoş geldin.
Oh jamani, karibuni sana.
Bulduk canım. Nasılsın Ali abi?
Vipi kakali?
Al Zeynep'ciğim.
Akaambia niko salama Zainab.
Ben de iyiyim.
Vipi, mmekuja kumuona baba? Ambia ndio.
Evet.
Yardım edebileceğim
Kuna jambo lolote ambalo naweza nikawasaidia?
Yok.
Amba kwa hakuna kitu.
Sağ ol canım.
Tunashukuru sana mpendwa.
Güle.
Basi sawa. Anamwita kaka Ali bila kujua kwamba ni kakake kweli. Aunt Helia amerudi kwa Tukche. Saa hizo anakaa kwa Tukche.
Bir şey mi oldu? Neyin var?
Nini kimetokea? Mbona rudi uko hivyo?
Tam bir iş arıyorum.
Amba nimetafuta kazi kila sehemu tangu asubuhi lakini nimeshindwa kupata.
Bulamadım.
Mambo yameenda tofauti kabisa.
Sabahın köründe çıkıyorsun günlerdir evden.
Aliambia unaishi hapa, unajigana kuondoka asubuhi. Ambia Tukche, nitafanya nini lakini?
Tuğçe. Artık dayanamıyorum.
Siwezi kuwa hivi tena.
Dayanamıyorum.
Siwezi hata kusimama mimi mwenyewe.
Bütün bu olup bitenler, her şey çok ağır.
Haya yote yametokea. Yanipa wakati mgumu sana.
Sana da çok yük olduk.
Tumekuwa kama mzigo vile kwako.
Ya hayret
Tafadhali, Ambia Aunt Helia, usizungumze hivyo.
Yani biliyorsun zaten kira...
Unajua kwamba Sevda anafanya kazi. Na muda si mrefu atalipa pango.
Sen de bana.
Mtaweza kuishi pamoja.
Asıl siz gider.
Usiwe hivyo basi.
Sağ ol Tuğçe.
Ambia asante Tukche. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 195 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 196 kuweza kujua maisha ya Aunt Helia pamoja na wanaye Sevda pamoja na Sinani yakoje zaidi.
Mi bu yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca Gelince nafile dersin bir küçük elveda.